Global Exclusive.
ENOCK BELLA, mambo vipi?
Poa mami.
Uko fresh?
Kwanza kitambo nimekuona muda, nashukuru kukuona tena.
Mwenyewe nafurahi kweli. Kwanza tuongee kuhusu issue yako ambayo kwa sasa naona uko busy sana na Jatu. Imekuwaje umeingia huku na tunamfahamu Bella kama ni msanii wa Bongo Flava, masuala ya kilimo na Bongo Flava wapi na wapi?
Wamenipatia fursa na mimi nikasema sio mbaya, nikaendana naye, nikaishika kwa sababu cha kwanza tunategemea tule ndo tuishi. Sasa tunakula nini kama sio kulima? Lazima pia tuzingatie pia na maisha mengine. Waliponielekeza nikakubali na nikaanza nimeelewa somo lao, lakini pia nikakubali kufanya kazi nao pia, nikasema sio mbaya, hata mimi pia nikawa mwakilishi wa jamii ambao pia nahitaji pia kujua vitu vingi kuhusiana na kilimo bora. Kwa hiyo walivyoniita tukakaa wote pamoja, wakasema nje ya mziki pia unakubali ile, nikasema nje ya mziki lazima pia niwe na backup. Backup yangu lazima niwe na biashara. Naangalia mziki tu peke yake, sina biashara nyingine. Nikasema sawa, wacha nikae karibu na Jatu tubadilishane mawazo. Kweli baada ya kufika huku uzuri wananikea, wanajua jinsi gani ya kumuendo msanii na pia kumuelekeza vipengele vizuri vya kuweza kumuelimisha mtu yeyote ambaye yeye labda hahusiki na kilimo lakini anatamani kuingia kwenye kilimo. Sasa mimi ni mtu ambaye pia naweza kumuelekeza mtu au kuelekeza jamii kuanzia njia ya kwanza mpaka njia ya mwisho kuweza kujifunza. Na leo kama mliona katika hatua za kupanda miti, leo nimepanda miti kama 11 nimepanda. Kwa sababu yote hiyo nilifunzwa, lakini nikajua pia, nikasema pia ni maisha mengine, acha tu solve nayo. Kwa sababu kuna wasanii wengine kweli wanaona kama fursa ya kilimo ina changamoto kidogo. Wanaona kama sasa mimi kwanza kushika jembe, kumbe sio kushika jembe tu. Unaweza ukamwamrisha mtu tu na trekta yake akaenda kalima fresh, wewe ukaenda ukamwaga tu mazao nini mbegu na mwisho mbolea na mazao na eti mazao nini.
Bella, utalima?
Nitalima.
Utalima kweli?
Nitalima na uzuri kwa yale ambayo nimefundishwa Jatu. Naweza kufanya mambo yote yanayohusiana na kilimo. Ndio maana wewe niko hapa. Wamenitoa mbali, wamenitoa Dar es Salaam mpaka hapa. Lakini kwa sababu wameona umuhimu wangu, wameona kitu nilicho nacho kwamba pia ni faida kwa watu wengine pia wanatakiwa wapate pia. Wamefurahi pia wananchi pia kuweza kuniona, wamefurahi pia hata wao pia tumeweza kutembelea mashamba mengi leo tumeweza kugundua ukubwa wa mashamba ambayo yapo Kiteto. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Hongera sana. Swala la kizushi, lakini naweza nisema swala la kizushi kwa sababu wewe ni Mbongo Flava na umekuwepo huko. Bella, kuna picha ambazo zilikuwa zikisambaa za Beka Flavour kama ameingia contract hivi na Freemason. Uliona hiyo kitu?
Na mimi niliona pia, sitaki kusema uongo, niliona, lakini uzuri wa nchi yetu kila mtu ana uhuru wa kuzungumza chochote. Ili kuna wengine kwa sababu wanapozungumza wanapata chochote kitu. Kwa hiyo sio mbaya nao waweze kuingiza chochote kitu kinywani, lakini ni mbaya kuweza kumharibia mtu. Mimi sina imani kwamba Beka anaweza kaingia na Freemason. Na wala imani yangu hainipi huko kwa sababu tumeanza wote tukiwa hivi na muziki wetu mpaka tumefika hapa tulipo. Kwa hiyo tumejua vitu vingi, nimejifunza vitu vingi kupitia wenzangu na wao pia wamejifunza vitu vingi sana kupitia mimi. Kwa hiyo siwezi kuamini kitu kama hiko. Na kipo, lakini kutengeneza tu mabango, mbona Watanzania tunajua.
Uliwasiliana naye?
Mara nyingi huwa tunawasiliana pia.
Na kuhusu hiyo issue ulimcheki?
Sijamcheki lakini sina imani nayo. Na sijamcheki kwa sababu nina uhakika na Beka.
Kwa hiyo kwa sababu huna imani naye ukuona hata haja kumcheki.
Hata haja kumuuliza kwa sababu kama kuna watu waweza kumuhoji tu wa TV online na kuweza kuposti labda akapata ajali, wakaweza kusema bana kapata ajali na wakati kiwa hajapata ajali. Walibadilisha tu pale title ili mradi aweze kupata kitu. Ni kitu kibaya, kwa hiyo sina imani na hicho kitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.